Mambo vipi mwanamichezo, ni mzee wa Kaliua Oscar Oscar mara baada ya Dar es Salaam Young Africa kutajwa katika klabu bora tano ambazo zitawania tuzo ya Club of the Year na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika kwa maana ya CAF. Young Africa ni miongoni mwa timu tano bora ambazo zimefuzu kutoka timu 10 bora ambazo zilikuwa zimeteuliwa na sasa wameingia tano bora. Hii imekuja mara baada tu ya kuteuliwa pia na shirikisho la kutunza takwimu duniani IFFHS ambao wamewataja Young Africa kwenye tano bora pia. Hivyo basi mzee wa Kaliua Oscar Oscar anasema Simba tano bora Young Africa imewauma sana. Ni kama ambavyo msimu uliopita Pape Ousmane Sakho alivyoshinda tuzo ya goli bora, mashabiki wa Yanga waliumia kwa sababu Simba imetajwa katika jukwaa kubwa la CAF. Kwa sasa mashabiki wa Simba wakiwa na machungu ya goli tano ambayo bado hayajaisha pamoja na haya mabango katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Sasa Simba wameumia tena. Kitendo cha Young Africa kuingia katika hatua ya mwisho ya kuwa miongoni mwa klabu tano bora ambazo zinagombania tuzo ya klabu bora ya mwaka imekuwa ni msumari mwingine ambao umewaumiza sana wanasimba wakati bado hawajapoa. Nadhani kwa sasa Simba wanapaswa kukubali huu ni utawala wa Young Africa, hivyo kila ambacho Young Africa wanagusa kwao kinageuka kuwa dhahabu. Haya mafanikio hayajaja kwa bahati mbaya, ni ubora wa wachezaji, uongozi wa wawekezaji wa GSM, bila kusahau nguvu ya mashabiki wao na nguvu ambayo inatolewa na wachezaji wao, jitihada ambazo wanazionyesha katika viwanja wanapokuwa uwanjani kwa dakika 90, wanavuja jasho kupambana kuhakikisha timu yao inakuwa na matokeo chanya na matokeo bora ili waweze kusonga mbele zaidi na kujibrandi zaidi pia na kujiuza hata wachezaji. Msimu uliopita wameuza Fiston Kalala Mayele kwa pesa ndefu kwenda Misri, na hivyo ni mafanikio ambayo wanaendelea kuyapata kutokana na uwekezaji na uongozi bora ndani ya kikosi cha Young Africa. Kwa hiyo hizi tano bora ambazo Young Africa wametajwa kwenye kuwania tuzo bora ya mwaka, Club of the Year na CAF, lakini pia kwenye shirikisho la kutunza takwimu za vilabu duniani IFFHS wametaja Young Africa kuwemo miongoni mwa timu tano bora ambazo zimefanya vyema kwa msimu uliopita. Je, una maoni gani kuhusu hiki alichokisema mzee wa Kaliua Oscar Oscar? Mara baada tu ya kuteuliwa pia na shirikisho la kutunza takwimu duniani IFFHS ambao wamewataja Young Africa kwenye tano bora pia. Hivyo basi mzee wa Kaliua Oscar Oscar anasema Simba tano bora Young Africa imewauma sana. Ni kama ambavyo msimu uliopita Pape Ousmane Sakho alivyoshinda tuzo ya goli bora, mashabiki wa Yanga waliumia kwa sababu Simba imetajwa katika jukwaa kubwa la CAF. Kwa sasa mashabiki wa Simba wakiwa na machungu ya goli tano ambayo bado hayajaisha pamoja na haya mabango katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Sasa Simba wameumia tena. Kitendo cha Young Africa kuingia katika hatua ya mwisho ya kuwa miongoni mwa klabu tano bora ambazo zinagombania tuzo ya klabu bora ya mwaka imekuwa ni msumari mwingine ambao umewaumiza sana wanasimba wakati bado hawajapoa. Nadhani kwa sasa Simba wanapaswa kukubali huu ni utawala wa Young Africa, hivyo kila ambacho Young Africa wanagusa kwao kinageuka kuwa dhahabu. Haya mafanikio hayajaja kwa bahati mbaya, ni ubora wa wachezaji, uongozi wa wawekezaji wa GSM, bila kusahau nguvu ya mashabiki wao na nguvu ambayo inatolewa na wachezaji wao, jitihada ambazo wanazionyesha katika viwanja wanapokuwa uwanjani kwa dakika 90, wanavuja jasho kupambana kuhakikisha timu yao inakuwa na matokeo chanya na matokeo bora ili waweze kusonga mbele zaidi na kujibrandi zaidi pia na kujiuza hata wachezaji. Msimu uliopita wameuza Fiston Kalala Mayele kwa pesa ndefu kwenda Misri, na hivyo ni mafanikio ambayo wanaendelea kuyapata kutokana na uwekezaji na uongozi bora ndani ya kikosi cha Young Africa. Kwa hiyo hizi tano bora ambazo Young Africa wametajwa kwenye kuwania tuzo bora ya mwaka, Club of the Year na CAF, lakini pia kwenye shirikisho la kutunza takwimu za vilabu duniani IFFHS wametaja Young Africa kuwemo miongoni mwa timu tano bora ambazo zimefanya vyema kwa msimu uliopita. Je, una maoni gani kuhusu hiki alichokisema mzee wa Kaliua Oscar Oscar?